Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho.
Imefunguka ile tupu ya nyuma kwa kisha ile tupu ya nyuma hurudi ikajifunga kwa huvuta. Basi iko wazi namna hiyo. Haiko, likiwa wazi litavuta zaidi, lakini ni kawaida ile ikitoka kuvuta. Si mimi, yameelezwa katika vitabu. Siingia kwenye maji mingi ukajiatia tu, utamwona mtu mwenye angalia mapovu kisha ujue kila ikitoa huvuta vuta, kwa sababu haifai kupitisha kitu katika tundu tano: mdomo, pua, mabarao. Ya tatu nini? Shikio. Ya nne tupu ya mbele, ya tano tupu ya nyuma. Mato haina tundu. Hizi ndo zaitwa jaufun munfatih, jaufun maftuh, tundu zilokuwa wazi kimaumbile. Sasa uwezo. Kesho inshallah tutazungumzia masala ya anhela, masala ya dialysis, sala kutia mai, kutia damu. Kesho hayo inshallah tutayazungumzia kwa urefu. Kadhalika tujiepushe mambo yenye kutangua saumu. Kuna mambo haribu saumu, nayo ni aina mbili. Kuna yanayoharibu thawabu zake, yani wewe utakuwa umefunga lakini thawabu umekosa, kama alghiba, kusengenya. Kusengenya ni kumtaja mwenzako kwa jambo ambalo kwamba akijua umemtaja kwa hilo atakasirika, hata kama analo. Ikiwa analo, ule fulani naye hula kweli, hula lakini ufurahi akiambiwa hula, hula ule jamaa, hula lakini ufurahi, hiyo inaitwa kumsengenya. Kama hana, dhambi zake ni kubwa zaidi. Mtume swalla sallam asema faqad bahatta, umemzulia haswa. Na katika uovu wa siku hizi utasikia mtu nasikia, au jamanini, sisi walaumu wanasiasa, lakini wanasiasa wengi wataingia peponi kwa kusengenywa na watu. Mtalikubalia hilo? Sisi walaumu sana, lakini na sisi wasengenya sana. Ule mnapata nini ule? Kwanza ule kuna dhalimu kama yeye. Ha! Wewe umemdhulumu, umemsengenya, ushamfutia dhambi, ushamsambazia thawabu. Sisengenye. Kusikia mtu bwana, boss, mimi thawabu nilonazo hazinitoshi, nataka nizigawanye tena. M-Pesa yenyewe niyo ina shilingi 100 tu, nataka pia nisambaze. Ni hatia. Sisengenye. Haya, wengine nao Mungu amewaonda zaidi, henda kusengenya wachezaji mipira. Player ule sijui amemnunulia nini, hana maana, natamani avunjike guu. Kwani uko kwenye timu yako wewe? Salal. Haya, wengine tena vipindi. Ule mwanamume ni adui, hana imani na watoto. Uliambiwa ukweli. Mungu atamuudhi na yeye. Sinema mwenyewe urekodi, uliambiwa ukweli wewe. Ule mashallah, mashallah, ule ataingia peponi. Nini ya mtu tu, pengine ule ndo mkorofi waudhiwa na.
Wewe ukisikia wale habari za wale watezaji wale wenye kuakti, utasikia ule fulani lile adui kubwa, lakini ule ni mtu ule usaidia watu, ule apenda watu, ule hodari kuna naona watu uzuri, ule kila sinema muonao piga watu mapanga, ile sinema tu, lakini ana tabia nzuri. Ule actor ukaambiwa ule umeona ule, una kibri, hakuna kama yeye ule, hata ukamwambia haya hakuangalii, sinema tu zile. Lakini wewe sasa na wewe ukaenda ukaitia kwenye madhambi, ukawasengenye. Mitihani. Usisengenye mtu, wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Na ukisikia mtu yasengenywa mahala, ondoka. Mbona? Mimi siketi mahala kuna sengenywa watu, mbaya sana. Kadhalika annamima. Namima ni kutukua habari huku ukazipeleka huku, bwana umesikia habari fulani, jamaa usema wewe kadha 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 kadha, lengo nkutia fitna. Mtume swalla sallam asema la yadkhulul jannata qattatun, ay namam, haingii peponi mtu mwenye kusengenya kutongeleza watu. Huyu hawezi kuingia peponi kabisa, hana pepo yake, na azenge pepo nyingine. La yadkhulul jannata namamun, haingii peponi. Jambo la tatu, alkadhibu, usiseme urongo. Haifai kusema urongo. Urongo ni kuelezea kinyume na matukio, ikhbar bi ghairi alwaqi, sivyo ilivyo. Nasikia kadhaa kadhaa kadhaa, wala sivyo hivyo. Huo ni urongo, haifai. Na urongo haifai kufanywa dhihaka. Tumesoma hadithi tulipokuwa vijana, alkadhibu haramun walau kana mizah. Kila mtu alikisomeshwa hadithi, urongo ni haramu hata kwa mzaha. Niyo kwambia mzaha mzaha utumbua, usizungumze urongo. Urongo ni kitu kibaya sana. Wa inna rajula la yakdhib wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Mtu huzungumza urongo akatagua yeye stori zake ni urongo. Na kuna watu kwambia mimi ni hodari kwa urongo, naweza kumpanga panga mtu kama tamata kule sokoni, mimi kwa kudanganya danganya champion. Haya, kwa hiyo wewe kwa motoni champion. Wengine majina yao huitwa tena Jirongo, manake mrongo sana. Ha? Baba lao. Pengine jina tu miskini, si mrongo. Lakini kuna watu ifakhiri tena Waislamu. Na kawaida tukua kaida hii, lakini usimwambie mwenzako. Ukisikia mtu mwambie ata urongo, basi ni mrongo, kwa sababu mrongo haamini. Mrongo haona kila mtu na yeye mrongo, kwa sababu yeye ni mrongo. Na hakuna kazi rahisi kama kumdanganya mkweli, manake mkweli ukimwambia huona umemwambia kweli. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam miskini, watu akija akimwambia ya Rasulullah, mimi sijui hivi hivi, Mtume kaa mpaka ikashuka aya la ta'tadhiru ya'tadhiruna ilayka, wakija akikutaka msamaha, wakitoka udhuru, Mtume akiwaamini miskini. Kwa sababu gani? Yeye amezoea kusema kweli, na mtu yote akimwambia jambo huona ni Mwenyezi Mungu ndo akamteremshia haya. Kwa hiyo siku zote hakuna kazi hakuna jambo rahisi kama kumdanganya mkweli, na hakuna kazi ngumu kama kumdanganya mrongo. Kadanganya wengine, si mimi, sababu yeye mwenyewe pia ni mrongo. Kazi mwizi kumwibia mwizi, kazi. Lakini kweli hayo, yeye kila kitu, lakini kweli hayo haamini. Kutazama ya mambo ya haramu, Fai, usiangalie haramu, usitazame. Siwezi kukwambia usione, kuna tofauti kuona na kutazama. Wewe fanya bidii usitazame. Ukiona haina neno, usikusudie tu kuendelea kuona. Yaani ukiona usitazame. Kuna kuona, mathalan wewe umekaa mahala ukapita mwanamke, sio mevaa namna gani ule, la haula wala hiyo kuangalia, hiyo kuangalia wewe ndio imekuwa hatari. Yaani wewe umeona, ni kama ukiwa barabarani usiku wapeleka gari, mpiga full, mara kuna gari ikatokea, utafanya nini? Piga dimu, si ndio? Na wewe piga dimu, sio wewe watembea, ulitoa tena zaidi kisha la haula wala quwata illa billah. Wanawake wa Kiislamu huvaa namna hii Ramadhani, geuza uso. Mtume swalla sallam alimwambia Sayyidina Ali, ya Ali, la tutbi'u an-nadharata an-nadhara fa inna laka al-ula wa alayka al-ukhra. Alikuya mwanamke akaketi mbele ya Mtume swalla sallam, Sayyidina Ali akapiga chabo, Mtume akamuona, Mtume akamshika kitu akamgeuza. Sayyidina Ali akageuka mwangalia tena, akamwambia ya Ali, ukiona usitazame. Ndo maana yake. Umefahamu Kiswahili? Ukiona usitazame, fa inna laka alula wa alayka alukhra. Lile la kwanza wasamehewa kwa sababu hukukusudia, lakini jingine baba, itakuwa ni mtihani kwako wewe, madhambi. La pili madhambi. Jambo jingine alyaminu alghamus, alyaminu alkadhiba, yamini la urongo, hasa kwenye biashara, hasa kwa wafanyabiashara. Wallahi, wallahi wafanyabiashara utasikia wallahi imeingia jana, wallahi hizi ndo mpya ziloingia, wallahi hizi ndo zipendekazo, hizi ndo modo, sio itwa modo, new arrival, hizi ndo latest, hizi ndo zitumikao siku hizi, ndo zipendwao. La, usiape. Imam Shafi asema ma halaftu sadiqan wala kadhiba, mimi sijui kuwapata kweli, jambo la kweli pia sijawahi kuliapa. Kuna watu kila jambo wallahi, hata kula bwana kuongezea, oh, wallahi shashiba. Sasa wallahi na kushiba kuna muhimu gani mpaka kushiba pia wallahi? Hata sikuamini maisha yake, ati wallahi mmeshiba. Wallahi mmeshiba bana, kuongeze wallahi mmeshiba, mwambie bana mmeshiba tu, lakini wallahi mmeshiba bana, nenda kulala, ngojea kidogo, wallahi nasinzia. Sasa yani kila kitu wallahi. Usiape. Mtume swalla sallam alisema al-yaminul ghamus, yamini lenye kumvamisha yule mwenye kuapa motoni, kuapa katika biashara. Na zenye kutangua swaumu, kuharibu haswa ile swaumu isiwe haisihi, ni kuritadi. Mwenyezi Mungu atuepushe nao kutoka katika Uislamu. Hii uharibu haswa, ima kwa itikadi au kwa neno au kudharau nguzo katika nguzo za Kiislamu. Kadhalika hedhi na nifasi. Akipata hedhi mwanamke saumu hutanguka, hata kama bado magharibi, bado nukta moja tu, yani ile akijiangalia damu, Allahu akbar, damu imetangulia adhani, hana saumu, talipa, lazima ilipe. Na nifasi na kuzaa. Wazimu, mtu amepata wazimu, khalas, lazima alipe ile swala. Kwa sasa amepata wazimu, saumu imetanguka, halipi. Mwandazimu halipi, mwandazimu haimpasi saumu, lakini saumu ile imetanguka. Hata akili ikirudi, mwandazimu halipi.
Kinyume cha ule aliopotewa na fahamu, alofenti ule atalipa. Mlevi, tukimzungumza mlevi hapa tunazungumza mlevi alokusudia kulewa, lakini mtu amekula dawa hajui hii dawa hulewesha, yeye amepiga miskini ona mpanadoli, kumbe akila nzibugizi. Nakwambia leo mimi leo lazima bwana nizungumze na Mungu live. Amekuwa kichaa miskini. Yaani amekuna juisi, ameona ni juisi, kumbe ni pombe amewekewa. Lakini mlevi alokusudia kulewa, huyu atalipa saumu, huyu akitukana atakula mboko, huyu akikwambia wanidaimia, akitoka ulevi mshike. Lakini yeye akisema mimi namdai fulani, haaminiwi wakati kwa amelewa. Yeye akitukana atakula mboko. Aljimaa, kufanya tendo la ndoa. Sasa kufanya tendo la ndoa kuna aina mbili, kuna mukaddimati na jimaa yenyewe, yani romance. Romance utangua saumu, jimai utangua saumu. Lakini romance, mtu amefanya romance, huyo atalipa tu ile saumu na dhambi. Jamani, haya masala ya kulipa tusiangalie ni uzito sana, tuangalie masala kuwa wewe wamkosea Mwenyezi Mungu. Kama alikuwa hakuna kulipa haya masala kafara. Lakini lau ukafanya tendo swala ndoa, basi wewe utalipa ile siku. Kwanza ile siku ile hufai tena kuendelea kula. Mathalan, mtu amestarehe na mke wake mtana Ramadhani na yeye hafai kustarehe, tutamwambia hamfai kula na hiyo siku haimo na lazima muilipe. Kwanza kula, yani sema basi mimi raka moja kwa, hakuna witri ya mtana, lazima nikimilisha na raka ya pili. Witri ni usiku. Sijui umenifahamu? Kama ukufahamu tuatie wenyewe. Mtu amepiga raka moja na mkewe mtana Ramadhani, maliza asema raka ilikuwa fupi, sasa nataka kukamilisha raka ya pili tena sura ndefu. Tutamwambia haifai, ni madhambi, na akifanya madhambi. Sasa akasema mimi sitofanya tena, lakini bwana mke wangu tushaharibu somo, fadhali upike chipsi na kuku tufanye nini tule. Haifai, haramu. Mke hufai kuingia jikoni kumpikia mumeo, wamuiwa mume hata kitu kufunga, haifai, ni haramu. Mwanamke yoyote anayempikia mume wake mtana wa Ramadhani bila ya kuwajua huyu mume kwamba sharia haimruhusu ale, yuwapata madhambi. Kwa hiyo baada yake tutamwambia wewe ilipe, na ni lazima baada ya hapo ukimaliza Ramadhani ufunge miezi miwili mfululizo bila kuata hata siku. Hapa tutakoma inshallah. Najua kuna masala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, Hafidh
Toa katika darsa jimu kwa mwanamke anaposwali nyumbani kwamba kulikoni kuswali msikitini ama msikiti wa Maka. Na tunavyojua sisi msikiti wa Maka huwa thawabu ni nyingi na wanawake huwa huenda kuswali. Sasa ukifafanulia tuelewe zaidi hapo.
asema suala lake tulielezea kwenye darasa kwamba mwanamke kuswali nyumbani ni bora kuliko kuswali msikiti wa Maka.
Tulizungumza kwamba mwanamke kuswali msikitini nyumbani ni bora kuliko kuswali msikitini. Bal hata kule nyumbani mwanamke atafautiana ile sehemu atakao kuswali. Mathalan, kule nyumbani kawaida kuna room, sijui kisha kuna nini, kisha kuna sitting room, sijui kuna nini. Sawa? Mwanamke kuswali sitting room thawabu zake ni tofauti na kuswali chumbani. Mwanamke aswalio sitting room na mwanamke aswalio chumbani kwake thawabu pia ni tofauti. Akiswali chumbani ana thawabu nyingi kuliko kuswali sitting room. Kwa nini? Kwa sababu sitting room ni chumba, kuna uwezekano wa mtu kuweza kufanya nini? Kuingia. Lakini atakayekuja ataingia chumbani? Yaani mtu aje mpaka nyumbani kwako, ameingia sitting room bado tu yeye amekuja mpaka na chumbani, utamhesabu huyo mtu ni nani? Ha? Hana heshima, huje tu. Haifanyiki namna hii. Hata kama ni mzazi na mtoto utasikia ma uko niko chumbani nije, au sio? Ameingia, akiingia amepita sitting room ule moja kwa moja mpaka chumbani. Haifanywi namna hii. Sasa je, mwanamke kuswali nyumbani na kuswali msikitini bora? Si tumejua pale nyumbani, pale pale nyumbani kuswali sitting room na chumbani kwake bora kuswali wapi? Haya, je, mwanamke kuswali nyumbani sasa, si sitting, si chumbani, nyumbani hapo sitting room na msikitini thawabu zaidi nyumbani ni wapi? Sasa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala moja kwa swala ngapi? Jibu, usiogope. Swala moja ya msikiti Shibu kwa swala ngapi ya msikiti wa Mtume? Ha? 1000. Sawa? Swala 1000. Sasa mwanamke uko Madina akiswali msikiti wa Mtume atapata swala 1000. Akiswali nyumbani kwake atapata swala ngapi? Moja. Swala moja ya msikiti Shibu na swala moja ya msikiti wa Maka ngapi? Ha? Laki 3,000. Maka iliyoko Garissa huko. 3,000 moja kwa laki. Mzee ukaenda Maka ukaenda ukatafuta misare, usikose kuswali msikitini. Laki baba, swala moja ya Shibu kwa swala laki ya kule huko. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kupendekeza wanawake waswali majumbani alisema, alimwambia mwanamke, swala yako kuswali nyumbani kwako ni bora kuliko hata kuswali msikitini wangu. Sasa je, atapata thawabu zaidi ya ile? Bila shaka. Akiswali nyumbani kwa kufuata hadithi ya Mtume swalla sallam, zile zile zitamfikishia kule. Kwani aliweka thawabu zile za msikitini nani kule? Allah. Na alotueleza kwamba kule kumewekwa thawabu nani? Na alomwambia mwanamke kwamba thawabu za nyumbani kushinda kule nani? Mtume. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa, lakini wanawake tu wapenda. Wanawake wapenda kule kutoka kwenda misikitini. Kama thawabu mwanamke ataka, wallahi tarawehe aswali nyumbani, tahajjud aswali nyumbani, qiyamul layl aswali nyumbani. Ikiwa masala ya kupenda, ahlan, Lakini ikiwa masala ataka thawabu, hakuna thawabu nyingi kama mwanamke kuswali nyumbani kwake, tena chumbani. Nisikize vizuri. Ikiwa masala kwa mwanamke ataka nini? Thawabu, ni aswali nyumbani, tena wapi?
Nyumbani.
Chumbani. Umefahamu bosi? Naam.
Swala kwamba ukiweza kumwalika futari mtu ambaye si Muislamu, kama Muislamu akualike wewe futari,
Sasa usiuliza,
sio Muislamu
nisialifahamu, labda mimi nikusaidie.
waweza kukubali mwaliko kufuturu kwa
Oh, haya. Swala lake huyu yuauliza, je, waweza kualikwa futari na asokuwa Muislamu? Na rafiki yako si Muislamu akakualika futari, tuligeuze. Je, waweza kumwalika futari asokuwa? Si ufanyika haya? Hasa kama hii kipindi cha siasa sasa utaona. Sisi leo tumezungumza hapa mtana, hata katika wenye kuwaalika, tafuta ule ambaye ukimwalika utapata thawabu nyingi zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa kaida nzuri sana, alituambia la yaakul ta'amaka illa taqi, la yashabuka illa mu'min, wala yaakul ta'amaka illa taqi. Chakula chako hakikisha usimlishe mtu ila ambao kwamba wajua huyu ukimlisha chakula kama hichi atakwenda kufanyia ibada. Sio mlishe mtu mwambie, baba biriani nini? Shuka zangu kwa Meru. Usimlishe huyo. Mwata akale chakula akatafute yeye mwenyewe kile chakula. Biriani nini? Ndoo zangu leta house. Kwa kufanya nini leta house? Leta house nakwenda kufanya soma dhikri. Si kuangalia masia tu kule. Liko lipi kuna la dhikri kule? Huyamuona mtu pale kukete kaonena yeye wao wamekuya pale kutoa mihadhara, kuangaliana wanaume wende wameitia lensi na wanawake wameitia lipstick, khalas. Sasa hata futari mimi nakwambia tafuta, bagua wale Waislamu, angalia ni Waislamu gani mimi nitamfuturisha. Kimfuturisha huyu atakwenda kuswali tarawehe na tahajjudi, au kimfuturisha ndio kwambia futari leo, sina cha kwenda msikitini mimi leo nitakulala tu. Huyo hafai. Sasa je, yafaa kufuturishwa na asokuwa Muislamu? Kufaa yafaa, lakini kila ukiweza usende kufuturu ni bora. Wajua hata Muislamu utaua mahala gani utaenda kufuturu, kwa sababu ukila chakula cha mtu ambaye kwamba kile chakula amekituma kwa halali utapata nishati kwenye ibada. Ukila chakula cha mtu ambaye kwamba tumo lake si la halali, pale utaona uvivu uvivu. Sijakwambia haifai, lakini nakwambia chagua. Lakini watu hawana wasiwasi kwenye hili. Wasiwasi wao ni akitawadha mara kwanza, mara pili, mara tatu imeosheka, mara nne imeosheka. Lakini kwenye kula haulizi imeitwa na nani? Imeitwa na fulani. Mwate amekula sana mali yetu, ete tule. Huna wasiwasi hapo kwamba pengine hizo za haramu. Hapo hana yeye. Ni kula, kula kuna kuulizia. Lakini kutawadha ndo atauzi. Swala Allahu akbar, Allah, Allah, Allah mangapi hao? Piga moja tu Allahu akbar, hiyo hiyo. Imeingia, imeingia, haikuingia, iingize kinguvu. Lakini kula ndo peka ukirudisha. Unani? Fikiria la halali si la halali. Hakuna fikiriao mpaka mwisho kiramba mkono, Mungu atatusamehe kama si halali. Kwa hiyo hata Muislamu akikualika, fikiria mwanzo huyu senti zake uzitoa mahala gani? Ama wewe kutukua futari ukaenda ukafuturisha wasoko Waislamu huko sasa, kwanza hiyo haitwi futari. Futari futurishwa, ngoja wewe umemwona mtu hakula mtana, Muislamu mathalan, shekhe, ukamwona hakula, vipi shekhe? Sisikii vizuri. Utamwambia basi leo umekualika futari. Shekhe lako umemuona hasikii vizuri, hakufunga. Shekhe, naona hukufunga leo. Bwana sisikii vizuri. Basi futari leo kwangu. Utafanya namna hiyo?
Kwa nini? Kwa sababu futari imewekewa watu gani? Waliofunga. Hausi Muislamu wewe yana futari wapi na wapi? Mwalike mtana ya kula sima. Haifai. Jamaa, watu ifanyia tu. Kukalikwa. Pia futari taua watu ambao maskini maskini. Hiyo futari matajiri matajiri tu. Taua maskini, watakushukuru wakuombea na Mungu. Utataua maskini matajiri kile na nuka moshi, samaki ya kuiva, samaki wa freezer, si fresh. He. Ehe. Tuna wafanyikazi majumbani, si Waislamu. Tuwafanye nini? Tuwape kula. Sawa? Kama wewe ulikuwa ufanya kazi si kwa Muislamu, akupe futari? Ha? Akupe na wewe mpe. Sababu yeye hajakatazwa asile. Alokatazwa nani? Hakuna katika sharia aso kwa Muislamu haifai. Yeye ataka funga. Imefaa? Si mwanzo tumwambia sifunge, mwanzo tumwambia fanya nini? Silimu. Simkataze. Na mimi namfanya kazi si Muislamu, ustadh, itakuwa hiyo Ramadhani, isipokuwa Ramadhani ufanya hii? Humpa kula. Na Ramadhani mpe mara mbili. Akufanyie kazi kisawa sawa. Maana yake Ramadhani kazi wa nyingi, ukweli urongo? Mpe kula. Hakukatazwa yeye. Mwata jipige vizuri naye. Na magharibi mtilie. Asikutie degi. Maana yake degi la watu wengine baba mpaka patroli. Alikatiki kwa mai. Kwa hiyo si makosa mtu si Muislamu. Masala haya mengine. Je, kuwauzia chakula mtana Ramadhani hoteli, haya masala mengine. Lakini ule ni mfanyikazi wako, jukumu la kumlisha nani? Haya masala mengine. Ile ya kuuza chakula tutahadharini. Maanake kuna wengine Waislamu lakini hawafungi. Utawalisha wasokuwa Waislamu? Utawalisha wasokuwa asa wako Waislamu watakuya kwako, watanunua chakula, wewe utaona enda kupika nini? Daku. Enda kupika futari, lakini akiingia nyumbani mwenyewe ikorogea akaipigia mtana ule ule. Wewe ukaisikia sima, sima ukaiwa upikwa sima. Hela kuna mtu atapika sima mtana yeke magharibi? Hungilika akilini? Mtu apike sima kuanzia mtana ati uiweka ni futari ya magharibi. Haingiliki. Sasa wewe ni shubha kuzanya chakula mtana wa Ramadhani, kila ukiweza kuepuka ni bora. Lakini haikwambii mtu amekuja ataka kununua tupa maji, yule ataka kwenda kuna mwenyewe pengine ataka kuya kama magharibi, au mwenyewe kutembea nayo aiwe kwamba magharibi kiadhiniwa mai nayo. Lakini ukijua huyu ukimpa sasa yao, simlishe ambaye kwamba hafai kula mchana Ramadhani, na usimkataze kula ambaye kwamba afaa kula mchana Ramadhani. Kwani wewe ukiwa na watoto wako wadogo utawalisha uwalishe? Si Waislamu wale? Mbona hamnijibu? Wewe una watoto miaka 3, 4, 5, utawalisha uwalishe? Si Waislamu? Lakini kwa nini walishe? Ya hala, kwa nini walishe? Ya hala, nyote ya hala. Kwa nini walishe? Bado kwao si lazima kufanya nini? Bado kwao si lazima kufanya nini? Funga. Na wale ambao kwamba si Waislamu bado kwao si lazima kufunga. Wale watoto wadogo walishe, sio wale wakubwa waambie haya shikeni ndani mkale. Pikeni mule hapa hapa. Lakini wewe ikiwa roho yako dhaifu ndo pale huogopa, watakula hiyo bwana watanitamanisha. La, tuwapeni kula, tuwaate wanwe mai baridi. Shauri yako tena kutilie mbele yako glasi hiyo inayotoa jasho. Beba sikalo kule. Manake wale wenye roho dhaifu utasikia namna we kazo huko kuna maji mpaka mbele yangu, nenda kaingie store kule une. La stahimili wewe, utapambana lini na roho yako wewe? Haka kunuya juice akakutilia ile Sprite hiyo na yachemka kwenye glasi. Wale wapenda soda soda. Ni roho tu, waweza kuketi katikati ya mameza wala usibabaike.
Kwa hiyo kualika asokuwa Muislamu futari haisabiwi ni futari, umeipoteza tu ni chakula. Na wewe kualikwa na asokuwa Muislamu yafaa, lakini uzuri usiende. Lakini kufaa yafaa, kwa sababu sisi hatukukatazwa, umefahamu? Hatukukatazwa kuamiliana nao, ila ikiwa tutajua wao 100% huyu ni adui ya Uislamu, hapo ndo hatutamiliana naye. Huyu yaupiga Uislamu direct direct direct. Vipi? Hataki watu waswali, hataki watu wafunge, lakini una vitimbi na wewe mfanyie vitimbi, au sio? Yeye hukufanyia vitimbi na wewe. Kwani sisi hapa Kenya twakatazwa kuwafanyia kuwafuata wasoko Waislamu tukawaambia tafadhalini silimu, tafadhalini silimu, makosa? Na mtu ataweza kwenda kushtaki kwa huyu bwana amenikosea, ameniambia mimi silimu, atakushtaki kwa hilo? Lakini si wenyewe tu hatuambi. Sasa wao pia hawatulazimishi kutuletea mawaya ya cable majumbani, kutuwekea machaneli ya kutupoteza, hatulazimishi. Hutoka tukanunua kwa senti zetu, senti zetu sisi wenyewe, tukapeleka vijana maskuli kwa pesa zetu wenyewe, kisha tukaja kulalamika kurufi maadui ya Uislamu. Adui wa kwanza ndio uliompeleka mwanao. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Kesho tutauliza inshallah. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.